Naam, kosa alilolifanya Bamsi Bey ndani ya vita alipokuwa vita pamoja na Ertugrul Bey linampelekea kuvuliwa madaraka ya kuwa askari wa kabila la Wakai na kutokwenda vitani tena na kubaki nyumbani akiwa analea familia. Kumbuka tu kuwa Ertugrul alimpa majukumu Bamsi Bey na kumwacha katika kituo cha kulinda, lakini Bamsi Bey akatoka kwenye kile kituo akaenda sehemu nyingine ambayo hakupangiwa. Lakini kulingana na sheria za uongozi wa Ertugrul Bey, anaamua kumvua madaraka Bamsi Bey na kumwambia, kwa sasa nimekuvua madaraka ya kuwa utakaa hauta askari mpaka hapo nitakapo kuja kukurudisha. Lakini mama wa Ertugrul Bi Haine anachukua muda huo kuongea na Bamsi Bey na kumwambia, hakikisha unafuata kile moyo wako unachokipenda, hakikisha kuwa unamsikiliza Bey wako, kwa sababu Ertugrul Bey alishamwadhibu mdogo wake. Kwa nini kuadhibu? Na ni utaratibu wa kila anayekosa kuadhibiwa, na huenda ametumia nafasi hiyo kuhakikisha anakupa mapumziko, pumzika nyumbani na familia. Lakini mke wa Bamsi anaonekana kumshawishi mume wake vibaya, kama vile kuna jinsi sasa hivi wamekuwa wanaonewa na kabila la Wakai. Ikiwa tukumbuka mke wa Bamsi amekuwa na ugomvi na mke wa kaka yake Ertugrul ambaye anajulikana kama mke wa Gunduglu. Vipi hatima ya Bamsi pamoja na mke wake katika kabila la Wakai? Vipi wataondoka katika kabila la Wakai au wataendelea kuwepo na kushirikiana na Ertugrul Bey? Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV. Kama bado hujasubscribe, karibu kusubscribe. Pindi tukudondoshe hapo maendelezo mbalimbali, unakuwa unaipata, unadondoka nayo kiroho safi. Karibu sana Kiswahili TV.